Naomba unipe talaka yangu nirudi zangu kwetu.
Mimi naona unanichanganya tu mke wangu.
Yule si mtu mzuri.
Hapa kutakuwa kuna jambo.
Wewe hasa?
Ndio unashangaza ukiniambia maneno hayo. Kwani sasa unataka kuniambia kitu gani?
Ondoka nyumbani kwangu bwana.
Asante Mungu, ilikuwa nasubiria kwa hamu.
Ugomvi wangu mimi na wewe ni jambo la kutengenezwa na mtu.
Kwa nini?
Wewe umejuaje hizi habari?
Nimemwona kwa macho yangu mawili na nimemsikia kwa masikio yangu mawili.
Huyo mume wangu mie Kadu.
Yaani huyo mtu ni kivuruge, kivuruge plus.
Wewe ndo wa kunisema sijui sikogi, sipigi mswaki, sipiki chakula kizuri.
Kwani wewe hizi taarifa umezipata wapi?
Anangoja utoke aingize.
Subutu.
Unajizima data, si ndio?
Sina shida na salamu zako.
Kinyangululu, kinyangalulu eh.
Utakaa hivyo hivyo.
Na maguu yake yale kama anatoka kutahiriwa.
Mbona umenifungia mlango? Ya mama, unataka mimi nikupe ukuta au vipi?
Sabuni kwako ni bomu. Maji huyajui hata alivyokaa.
Unaona raha gani hasa kufitinisha watu?
Nimewaona kwa macho yangu mnagombana.
Nitakuja kukufanyia kitu kibaya.
Alafu mimi nikaishe kula sembe gumu na maharage mabovu jela.
Mwachieni, huyo ni muhamiaji haramu tu, mpelekeni kwa sheha.
Uwe nani? Babrah.
Ndio mimi.
Wewe si ulishakufa?
Nimekuja kukutembelea.
Umekuja kunitembelea?
Ndiyo, kwani vibaya?
Hapana, haiwezekani. Ulishakufa wewe.
Nimekumisi mweusi.
Ah, hapana. Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Wewe si ushakufa, haiwezekani kuja kunitembelea.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Karibu.
Haya, naweza kukaa?
Unaweza kukaa.
Haya, asante.
Dadangu una shida gani labda nikusaidie?
Nilikuwa na shida ya kijana mmoja anaitwa Mweusi.
Mweusi, Mweusi. Mweusi wako wengi, Mweusi nani ulikuwa unamtaka wewe? Unamuulizia.
Mweusi Baruani.
Mweusi Baruani ukimwona unamjua?
Hapana, siwezi nikamjua.
Huwezi kumjua. Basi huyo Mweusi Baruani ndo mimi hapa.
Asante kwa kufahamu.
Sawa, ila wewe sikufahamu, unaniulizia lakini mimi sikujui. Wewe ni nani na una shida gani?
Mimi naitwa Babra.
Babra. Anikumbusha jina la mdogo wangu, la dadangu marehemu sasa hivi. Babra sasa wako wengi. Babra gani?
Babra Baruani.
Babra Baruani?
Ndio. Ni miaka kadhaa imepita Mweusi. Hatujaonana Mweusi. Nimekuja kukusalimia. Alafu Mweusi, kuanzia hii leo nitakuja mara kwa mara kukutembelea. Habari ndio hiyo.
Sasa unajua Buchalo rafiki yangu, Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni.
He? Kwa nini unazungumza hivyo Mweusi?
Unajua juzi kwa mkia jana kuna mambo ya ajabu sana yamenitokezea.
Matukio ya ajabu? Matukio gani hayo sasa?
Juzi niliota ndoto. Na kwa kweli hiyo ndoto niliota mimi nikajua ni ndoto tu, ni mambo ya ndoto tu, nikaipotezea naye kuniumiza sana kichwa. Lakini jana kuna jambo limenitokezea, kwa kweli nikajua ile ndoto niliota ilikuwa ina maana sana.
Mweusi unashangaza, ndoto gani hiyo tena?
Nimemuota Babra tena kwenye mazingira kutatanisha.
Babra? Babra mbona ameshakufa miaka mingi sana huko nyuma?
Ndivyo tunavyojua kama ameshakufa, lakini amenitokezea akanieleza mambo ambayo kwa kweli sijamuelewa, sijamuelewa, sijamuelewa kabisa.
Hata mimi unanishangaza ukiniambia hivi.
Sasa yote tisa, hiyo si ni ndoto? 10 jana wakati nilipokuwa nimekaa nyumbani kwangu namalizia kazi zangu, akaja mdada mmoja mzuri. Sasa akanambia kwa yeye ana shida na Mweusi. Mimi nikamuuliza, Mweusi wako wengi, Mweusi nani?
Mweusi Baruani, ukimwona Mweusi unamjua?
Kanambia simjui. Akanambia basi, nikamwambia huyo Mweusi Baruani ndo mimi.
Akanambia sawa, nashukuru kwa kufahamu.
Sasa mimi nikamuuliza kwa wewe unanitafuta mimi, lakini mimi sikujui. We nani? Mimi naitwa Babra.
Babra? Babra yupi? Maana Babra wako wengi.
Babra Baruani. Ndugu yangu ya.
Yaani sikuelewa, kufumba na kufumbua namuona Babra kwenye mazingira yake halisi.
Sijajua. Yaani kwa kweli sijafahamu kabisa amekujaje. Namuona tuko mbele yangu.
Jua Mweusi, haya sasa ni maajabu. Tena sio maajabu madogo.
Na alichoniambia sasa, eti amekuja kunisalimia. Yaani maneno yale yale aliyoniambia kwenye ndoto.
Inawezekana vipi mtu ameshakufa afu anakuja kukusalimia? Inawezekana vipi?
Huyu hapa Babra. Babra yule pale umuoni? Yule pale Babra, yule pale yule. Huyu hapa mbele umuoni?
Yuko wapi? Mbona mimi sioni kitu hapa?
Yule pale Babrah, yule pale, yule.
Hapa bwana pana kitu gani? Mbona unanishangaza mweusi?
Huyu, yule pale, yule huyu.
Nani? Yuko wapi? Mbona mimi sioni kitu hapa?
Huyu hapa bwana, hapa kali.
Mweusi vipi lakini? Siku hizi unavuta bangi au? Mbona naambia hapa pana kitu gani nakuona hapa? Bangi zinawapoteza.
Hapa amefikaje? Mungu wangu. Mimi nimelala nyumbani kwangu. Leo niko nje. Wewe umefikaje hapa?
Tulia, usiogope.
Na mimi nimefikaje?
Nipo na wewe muda mrefu.
Mimi si nimelala nyumbani kwangu. Leo niko hapa. Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Mwalimu Kashasha? Ndio. Bwana ndo namalizia kazi hapa. Ndo namalizia maana juzi nimebanwa. Soma siana. Nani? Joninjo nilimwambia pale. Joninjo niliongea naye juzi. Aliniambia atapitia mzigo pale, akishamaliza kupitia mzigo kila kitu kitakaa sawa. Aha. Nani Mheshimiwa? Mheshimiwa si alidai zile pesa zake zile za nini? Za kusafirishia mzigo. Alitoa zake Mheshimiwa yule. Sasa ndo juzi alinifuata mimi akaniambia anahitaji pesa zake. Kwa hiyo nikampa, kwa kuhusiana na pesa wala usijali. Tajiri mtoto mzinguaji bwana. Yule jamaa anazingua kweli kweli. Juzi alinifuata na shida. Kaniambia sijui kaka yake sijui kapata tatizo sijui kapata ajali na Honda. Akanambia ni mwazime kama 500,000 kwa ajili ya matibabu. Nikamwazima. Sasa akanambia kwamba baada ya siku 3 ataniletea pesa yangu, lakini nashangaa mpaka leo hii. Sasa hivi leo ni siku ya 7. Anazingua tajiri mtoto. Basi poa, haina shida. Poa poa. Haya poa.
Tumalizie kazi.
We nani?
Ah, mimi rafiki yako bwana, unijui?
Ha? Mbona umefanana na mimi copyright?
Hapa. Lakini wewe una kitu gani rafiki yangu?
Rafiki yangu Buchalo, matatizo tu ndugu yangu, matatizo ameniandama.
Matatizo gani hayo Mweusi?
Ah. Leo yepi mengine? Yawe yepi zaidi ya Babrah? Mzimu wa Babrah unanisumbua, rafiki yangu unanisumbua.
Na Babrah huyo basi kila siku.
Mimi mwenyewe sielewi kwa nini. Eh? Kila sehemu ananifuata.
Unajua hapa patakuwa kuna jambo. Tena kama utakuwa unaendelea kunificha, utakuwa unajiongezea matatizo.
Kama ingelikuwa najua mimi ningeendelea kukuficha ndugu yangu.
Sikufichi wewe rafiki yangu, pete na kidole nitakufichaje? Kama ingelikuwa najua ningelikueleza.
Ujue kuna mambo mengine si ya kukaa nayo kivi. Yatakuja kukusumbua hayo kaka. Hebu niambie, mimi si rafiki yako, kwani kuna shida gani?
Buchalo, mimi nafikiri hatuelewani. Tunapishana maneno. Sasa mimi sitaki kuumiza kichwa rafiki yangu. Hapa nilipo niko tafrani bwana. Mimi acha ndi zangu nyumbani, ushaona? Ndi zangu kupumzika.
Tutaonana baadaye.
Haya, lakini kumbuka, wewe si unanificha mimi. Siku zote Waswahili wanasema mficha maradhi kifo humuumbua. Wewe nenda. Sawa.
Buchalo, wewe umefika vipi hapa? Wewe si nimekuacha kule. Hapa umefikaje? Unacheka nini na kuuliza tena hapa umefikaje? Unacheka nini? Umefikaje na kuuliza?
Pole sana mweusi. Pole sana.
Eh?
Nini mweusi? Si nini sasa? Babrah vipi mweusi, mbona unafanya mambo ya ajabu? Usogeze bwana, hebu.
Unajua Buchalo rafiki yangu, kwa kweli nimewaza sana, lakini kwa sasa nimenyanyua mikono juu, nimesalimu amri. Nataka tu nikueleze ukweli ambao wewe kwa kweli hujui, ambao upo nyuma pazia.
Sawa, nieleze tu, hamna shida.
Unajua kipindi cha miaka ya nyuma huko, wakati tulipokuwa tunaishi na wazee wetu, tulikuwa tunaishi kwa furaha na amani tele. Lakini tatizo limekuja kuanza baada ya wazee wetu kufariki. Ndio tatizo kubwa lilipoanza. Sijui hata nikuanzie vipi, ila kwa kweli tulibakia mimi na Babrah tu, na kilichotufanya tatizo lianze ni kwa sababu ya mali.
Mali tena? Mali kivipi?
Mali ndio tatizo kubwa. Sister, oya, unajua vipi? Yaani hapa nina ubuyu, yaani nina ubuyu unanikereketa hapa.
Ubuyu gani huo?
Hey, tena utajiuliza wewe, ubuyu wa daraja bovu, ubuyu wa jumbi, ubuyu wa kikonda.
Takuwa babu Isa, karibu ukae.
Haya poa. Nakaa. Yaani unanikereketa nataka niuteme. Katika mihangaiko yangu yote nikapita hapo mtaa wa kati hapo. Nikakuta watu kibao. Mwanamume kajisogeza pale. Nilipojisogeza sasa, namuona mtu kachapika huyo balaa. Yaani hata kupumua hapumui uzuri.
Kachapika nini?
Nampanyula.
Amefanya nini?
Kwani hujui tabia Mpanyula? Nampanyula sana anapenda kuchukua keza watu.
Ah, ehe, namjua.
Na huyo mpigaji unamjua nani?
Ah, simjui.
Mama yangu. Yule Kidifosa alipandishwa cheo juzi. Kisoda. Ushamuelewa? Na alivyokuwa na roho mbaya yule jamaa, mwenziwe kamchezesha kichapo, kampiga, na sio kumpiga tu, akamwambia chague moja kati ya mawili, amchune ngozi mzima mzima au amkate inches.
Masihara we.
Masiara?
Amchune ngozi mwenziwe?
Au amkate inches. Na unajua inches unafahamu?
Nafahamu. Sasa kwa nini anachukua sheria mkononi mwake?
Ukubwa tu. Ukubwa. Ndio ukubwa, utafanyaje sasa?
Na yule kuua kwake ni rahisi sana tu.
Yule jamaa katili. Sasa basi, jamaa kaona bora achague katwa inches, kamkata inches. Afu kazikatakata kama mshikaki. Afu akampa ale.
Akala bila huruma.
Kwa hiyo hajafariki
Hajafariki, lakini ndo sijui kwa sababu ndo mwisho mimi alikuja pale, alikuja kuchukuliwa, sasa sijui akapelekwa wapi. Unafahamu? Kwa hiyo kifupi kala nchi zake mwenyewe
wanyama
sana. Sasa huo ndio ukweli nilokutana nao. Sasa sister, tuachane na hayo. Lile swala tuliongelea juzi. Juzi jana. Tuliongelea jana lile, vipi limefikia wapi?
Swali gani hilo? Ushaongea mengi.
Ile kuhusiana na kuuza mali, kuhusiana na mali uliniambia nikupe muda ujifikirie.
Tayari nishafikiria. Mimi nimeona mweusi, mali tusiuze.
Tusiuze. Sasa tusiuze kwa nini?
Wazee wote wametupa mali tuzitunze na tuzilinde, hatuwezi tukaziuza.
Ndiyo tu ni za wazee, lakini wazee wako wapi? Si washakufa?
Ndio ashakufa.
Sasa kama washakufa na chao kipo, kwa hiyo mali tuuze, tugane pasu kwa pasu. Yako yangu. Kesi imeisha.
Hatuwezi tukauza mali.
Kwa nini tusiuze sasa? Mbona umeshikilia tusiuze?
Na wewe kwa nini unashikilia tuuze? Mali zenyewe ni hizo nyumba mbili tu. Hii tunakaa, nyingine tumekodisha.
Sasa shida iko wapi?
Wewe huo ni shida hapo. Kwa nini umeng'ang'ania tuuze nyumba?
Hebu nisikilize bwana. Wewe nakushangaa umeng'ang'ania mali tusiuze, wakati tukishakuuza mali kila mtu anakufa na chake.
Hatuwezi tukauza mali.
Sikiliza bwana. Wewe kweli umetangulia kuzaliwa, lakini wewe utabakia kuwa ni mwanamke, mimi ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo kama mimi ni mtoto wa kiume, mimi naweza kufanya jambo lolote lile la kuhusiana ndani ya hii nyumba, afu wewe usiingilie.
Hebu angalie vile. Hana akili, kubwa jinga. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Kwa hiyo leo imefanyika mimi sina akili, mimi kubwa jinga, si ndio?
Huna akili. Kubwa jinga, huna akili.
Mimi sina akili, sina akili. Mimi sina akili leo.
Huna akili. Kashikilia tuuze, tuuze. Tukishauza tunabakia nani? Pesa zenyewe ukitumia zishaisha.
Sikiliza. Mimi hata kama ni kubwa jinga, lakini mwanamume. Ushaona? Mali zitauzwa.
Hata kama wewe ni mwanamume na mimi ni mwanamke tena ndo mkubwa.
Kwa hiyo
Hatuwezi tukauza mali.
nakwambia tena, mali zitauzwa na ndani ya masaa 48 utajua mali zinauzika vipi.
Mali hatuwezi tukauza.
Kwa hiyo unajitapa mali hatuuzi, si ndio?
Ndiyo, hatuuzi.
Unanikoromea hapa.
Mali hatuwezi tukauza.
Nakwambiaje? Mimi naondoka kwa sababu nahisi kabisa mashetani ya nyumbani yanaanza kuniingia. Yakisha kuingia chanzo chake ni damu, jambo ambalo ni hatari.
Hata mimi natumia hiyo damu.
Unatumia damu, si ndio?
Ndiyo.
Tutaona ndani ya masaa 48 tutaona hizi mali zinauzika vipi. Tuone.
Au unajiona mwanamume kweli na mimi ni mwanamke hapa. Hatuwezi tukauza mali. Hem, lione vile refu gonjwa. Ndevu kama mizizi ya miwa.
Baada ya hivyo nikaona sasa Babrah atanisumbua. Itabidi nifanye jambo kwa Babrah. Sasa jambo hilo lilolifanya. Naona sister kama ada yako mzee kusoma soma vitabu.
Ndo hobi yangu.
Okay, jambo jema.
Asante.
Ila kuna zawadi nataka nikukabidhi nzuri.
Ni zawadi gani hiyo?
Usijali, utajua hivi punde. Tulia. Tulia hivyo hivyo.
Unafanya nini mweusi?
Tulia hivyo, unauliza nafanya nini? Wewe uje unafanya nini? Nataka nikuchinje ili ufilie mbalini.
Unataka kuniua?
Ndio. Nataka nikuue. Wewe ulijiona malkia hapa? Ulijiona mkuu wa nyika wewe? Ukaniita mimi kubwa jinga, sina akili, sina upeo wa kufikiri na midevu sijui kama mizizi ya miwa. Sio wewe.
Sasa hilo ni jambo nataka kuniua.
Wewe unaliona dogo hilo? Wewe unaliona dogo?
Kama tatizo ni mali na nimekuruhusu.
Ha, it's too late. Umechelewa. Sawa? Wewe leo ni lazima ufe. Eh?
Naomba unisamehe mweusi.
Lazima ufe.
Mweusi usiniue.
Tena unaona hii? Haya ni maji na yana sumu kali.
Sumu inaua taratibu. Sasa sitaki ufe kwa maumivu makali ya kutoboa toboa na visu. Nataka unywe ili unywe haya maji ufe kirahisi na ufe taratibu kabisa.
Mweusi, naomba unisamehe.
Shika. Shika maji haya.
Naomba unisamehe Mweusi.
Shika pumbavu wewe. Kunywa. Kunywa. Kunywa, kunywa, kunywa.
Naomba unisamehe.
Kunywa, kunywa, kunywa. Kunywa haraka pumbavu wewe. Nakupiga visu la shingo sasa hivi hapa.
Unisamehe. Naomba unisamehe.
Kunywa. Wewe leo unakufa tu. Kunywa. Kunywa. Mbio. Kunywa tena. Kunywa tena pumbavu. Kunywa. Kunywa tena. Kunywa. Kunywa tena. Bado hujanywa. Safi sana. Nipe. Sasa umefanya jambo zuri sana. Sana umefanya.
Tumbo Mweusi. Mweusi, tumbo linaniuma. Mweusi anataka kuniua.
Sumu sasa inafanya kazi.
Tumbo jamani.
Tumbo ha?
Mweusi unaniua.
Nakuua.
Mweusi, mimi dada yako unaniua.
Nakuua makusudi ili ufe, mambo yangu yaendelee kuwa mazuri. Kufa Babrah, kufa.
Tumbo.
Kufa. Ah. Jin Margea. Leo naaga dunia wewe. Ah. Kila kitu kinakwenda fresh. Yes. Rest in peace, Babrah Barwan. Nikafanikiwa kumuua Babrah. Na baada ya kumuua ile jambo langu nikafanikiwa kabisa. Zile mali nikatumia vile ninavyotaka kwa sababu nimekwenda kuziuza zote. Lakini cha kushangaza, baada ya miaka mitano ndio haya mambo yalipoanza. Mpaka dakika hii imefanyika ni mtu ambaye naishi kwa wasiwasi, matatizo matupu. Kila ninapoenda Babrah ananisumbua. Kila ninapoenda Babrah ananisumbua. Nifanye kitu gani? Ha? Nifanye kitu gani?
Unaonaje tukaenda kwa mwalimu akakupa kitu?
Yaani njia zote nishamaliza, visomo vyote, nishaenda masikitini, nishaenda kanisani, bado tatizo liko vile vile.
Sasa kama ni hivyo, hapa pana kitu kikubwa, na kitu chenyewe mweusi umemdhulumu huyu.
Nimemdhulumu?
Ndiyo.
Sasa nimemdhulumu kivipi?
Swali zuri sana umeniuliza. Huyu umemdhulumu mali ambazo mmeachiwa na wazee wenu, na pia umedhulumu roho yake. Kwa hiyo jambo kubwa unalotakiwa kulifanya wewe kubwa, jitahidi sana umuombe toba Mungu wako wa kweli, kwani mwenyewe katwambia, mtakapohisi mumenikosea au mtakaponikosea, basi tubuni toba ya kweli. Na si hivyo tu, pia na huyo ambaye umemkosea uombe toba kupitia yeye.
Kwa hiyo unataka kuniambia nikifanya toba ya kweli kabisa ili jambo litaisha baada ya kumrudia Mungu wangu?
Naam.
Basi itabidi nifanye hivyo rafiki, maana nataka niishi kwa amani. Siishi kwa amani, matatizo matupu.
Basi umemaliza maneno.
Asante sana. Nashukuru sana kwa ushauri wako.
Na wewe tupo pamoja kaka.
Pamoja. Sawa.
E Mwenyezi Mungu, kwa hakika nimerudi kwako. Mimi mja wako sijatimia, nimefanya mambo mengi sana maovu, nimefanya mambo mengi sana mabaya. Tafadhali Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe. Mimi ni mja wako, ni dhaifu, nimefanya maovu ambayo wewe hujayapenda na huyapendi kabisa. Nimedhulumu nafsi isiyokuwa na hatia yoyote ile. Nimerudi kwako ya Allah, nimerudi kwako, naomba unisamehe kwa makosa yote niliyoyafanya. E Mwenyezi Mungu, nakuomba, nimekuja kwako kwa ajili ya kuomba toba. E Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe, nisamehe mimi mja wako. Mja wako naomba unisamehe Mwenyezi Mungu, kwa hakika nimekukosea sana sana, tafadhali naomba unisamehe.